Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi, nami niongee mawili matatu kwenye swala zima linalohusu watumishi. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana kwamba maendeleo yoyote ya nchi, iwe ya nchi, iwe ya taasisi, iwe ya familia, inategemea nguvu kazi. Pale ambako unakuwa na nguvu kazi ambayo si tu hairidhishi, lakini pia inakuwa imekatishwa tamaa na kulegalega hata kwenye familia binafsi, huwezi ukapata mafanikio. Tuangalie mfano mdogo wa private companies, ni kwa jinsi gani zinaweza zikafanikiwa vis-a-vis government kazi ambazo government activities au government other thing. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanaweza kuwa motivated. Nitaanza kutoa mfano mdogo tu. Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba kuna watumishi ambao wanakuwa ni zaidi ya mwaka mmoja wanadai mishahara. Tunategemea mtu afanyeje kazi anadai mshahara kwa mwaka mmoja? Totally impossible. Mchukue mtu huyo huyo mpeleke kwenye private company au private business, anaweza kufanya kazi bila kulipwa. Kwa nini tunapaswa kuwashumu kwamba watu wanaweza kufanya kazi za umma, wanaweza kufanya kazi serikalini bila kulipwa na wakaendelea kufanya kazi? Tunaendelea kujidanganya, Mheshimiwa Spika. Nataka niseme Mheshimiwa Waziri, na nitataka baadaye nitatoa shilingi atuambie ni kwa namna gani ili swala halitajirudia la watumishi wa umma kudai malimbikizo, kudai mishahara, wakati huo huo tunategemea walete productivity. Hicho kitu hakiwezekani. Na kabla sijaenda mbali Mheshimiwa Spika, nitataka niseme kwa kifupi. Kuna swala zima la TASAF. Kila mmoja anaelewa umuhimu wa TASAF, na swali langu nalotaka kupose ni kwa kiwango gani TASAF inaweza kuwa endelevu kama inategemewa kuwa financed na donors au na misaada, kwa maana ya wizara haitengi fedha kwa ajili ya TASAF. Hiyo ni ya kwanza ninayouliza hilo swali. Lakini swali la pili ni kwa nini TASAF imekuwa inatumika kama siasa kwenye maeneo yetu? Huwa napokea simu nyingi sana, wananiambia Mheshimiwa Mbunge, nimetishiwa kuondolewa TASAF kwa sababu nimeonyesha nina interest ya chama fulani na fulani. Mimi nadhani haya masuala yafikie mwisho. Sio mara ya kwanza linasemwa hapa bungeni, na sio mara ya pili, na sio mara ya tatu. Unless waziri atuambie kwamba TASAF inatumika kama kiboko kwa ajili ya interest za siasa ya chama fulani. Nadhani ifikie mwisho na aseme bayana kama itatokea watendaji wanataka kuwapanishi watu kwa sababu ya interest fulani fulani za vyama na nini kwa kuwanyima TASAF, hatutakubali na tutakaa kuipinga sasa, kwa sababu itakuwa haina tija, au itabidi itengelezewe jina jingine kwamba hii sio TASAF bali ni motivation ya kujiunga na itikadi fulani. Hilo naomba niliweke wazi. Tuje kwenye swala zima la upungufu wa watumishi.
Mheshimiwa Anatropia, nieleweshe vizuri kuhusu jambo hili kwa sababu niliwaona wabunge wengi hapa ambao ni wa Chama cha Mapinduzi na walisimama kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri maswali kuhusu TASAF kwamba kuna watu ambao hawamo na wanastahili. Hii hoja ya kwamba ambao hawamo wanaokutafuta wewe lazima wahusishe hoja ya kutokuwemo na chama fulani inatokana na nini labda, au kwa sababu wewe ni wa chama kingine, kwa hivyo wakikupigia lazima kuna uhusiano na chama chako? Kwa sababu nimeasikiliza maswali hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu maswali mengi sana kuhusu TASAF na hao ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Hebu nieleweshe mimi ili nijue jambo hili limekaa vipi. Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Spika, katika maeneo ambayo tunatoka, ukionekana una elements za upinzani, moja kati ya kitu ambacho anaambiwa tutakutoa TASAF, na the next month apokei fedha. Anachopasa ukifanya ni kwenda kufuatilia mchakato. Ni wangapi wana uwezo wa kwenda kufuatilia mchakato? Kama akikubali imeishia hapo, lakini kama ni mtu fighter anasimama firm, anapambana mpaka anarudisha kwenye TASAF. Point inayotaka kumake.
Najua Mheshimiwa Waziri nimekuona, nitakupa nafasi. Mheshimiwa Anatropia, mimi nisingependa bunge hili lifikie mahali, kwa sababu siku moja niliwahi kusema hapa hatuelekei kufanya maamuzi, lakini sasa tunaelekea kufanya maamuzi.
Ukituweka kwa sura hiyo, nimeuliza hivi, wabunge, kuna mbunge mmoja sema sikumbuki ni nani, aliyesema kwake kuna watu ambao wameondolewa kwenye TASAF wakati vigezo bado wanavyo. Ni nani? Ni mbunge gani? Nadhani Mheshimiwa Sekiboko pale, na anatoka Tanga. Na yeye ni mbunge wa viti maalum. Tanga hakuna jimbo la upinzani kule. Sasa mimi nawaza kule wale wa Tanga aliowasemea wanatoka Korogwe, sio? Hebu asha kisemea. Korogwe au ni wapi?
Ni Korogwe, Mheshimiwa Spika, mkoa wa Tanga.
Sasa Korogwe, wabunge wote wawili wa wilaya Korogwe ni wa Chama cha Mapinduzi.
Korogwe mjini.
Na kule wapo ambao walikuwepo na sasa wameondolewa kwenye mfumo, na ndio wabunge walikuwa wanasema wameondolewa kimakosa kwa sababu vigezo bado wanavyo. Hii hoja ya kwamba wanaokupigia wewe wameonyesha alama pengine ama namna fulani kwamba ni wa chama, mimi nisingependa bunge lifikie hapo mahali, na sababu ni za msingi kabisa. Wabunge wa CCM kama wanaongea na wewe unazungumza, hoja yako ni ya msingi kwamba watu wanaostahili wapewe na wasiostahili waondolewe na vigezo vitumike vile vilivyopo. Sasa ukiweka kisiasa kidogo inakuwa mtihani. Hapo ndio shida yangu ilipo. Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi wito wangu ninaotaka kauli ya Mheshimiwa Waziri aseme bayana watu wasionewe au wasipewe kwa sababu iwayo yoyote, na kigezo kibaki kilivyo leo. Haya maeneo tumetofautiana uelewa. Korogwe wanaweza kuwa waelewa na eneo jingine. Vipi maeneo ambayo wengine tunatoka? Ndo nataka kauli iwe firm kwamba mtu apewe TASAF kwa sifa ya yeye kuwa na uhitaji wa TASAF. Full stop. Hiyo ndo kole yangu Mheshimiwa Spika.
Nadhani hujanielewa vizuri. Mbunge wa jimbo unalotoka wewe ni wa chama gani? Ni wa chama gani? Yaani jimbo unalotoka wewe walimchagua mbunge wa chama gani?
Mheshimiwa Spika, tume ilimtangaza mbunge wa CCM.
Ndiye aliyechaguliwa, ndiye aliyechaguliwa. Kwa hiyo hoja ya kwamba walioko kule wakikupigia wewe ni wa Chadema, hiyo ondoa kabisa. TASAF hata majimbo ya CCM yameulizwa maswali hapa ndani. Kwa hiyo iondoe kabisa hiyo. Sijaelewa ambapo wewe hunielewi ni wapi. Ukiweka tu kisiasa kwamba kuna mtu hapewi kwa sababu ya siasa, humu ndani wabunge wa CCM wameuliza maswali. Ukisema kuna mtu anaondolewa kwa sababu ya kisiasa, pia unakuwa hauko sawa sawa, kwa sababu wabunge wa CCM wameuliza vivyo hivyo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hivyo wewe changia kwamba kuna hiyo changamoto kwenye TASAF na sote tumeisikia hapa. Usiiweke kisiasa kwa sababu TASAF kwa maelezo mimi nikikaa hapa mbele nimewasikia, na leo uzuri swali lilikuwepo. Hakuna mtu aliyeuliza swali kwamba kuna mtu alionyesha kadi ya chama fulani ndio akapewa au chama fulani ndio akanyimwa. Kwa sababu hata wewe nikikwambia uthibitishe huna uwezo huo. Ama unao, Mheshimiwa Theonest? Ndio maana nilikuwa nakuwekea mazingira hayo, mchango wako uwe wa jumla kwa changamoto za TASAF na sio kwamba wenye changamoto wana viashiria vya chama fulani. Hapana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, niendelee. Naomba mchango wangu uwe jumla katika changamoto kadiri ulivyoeleza.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, ngoja kwanza, Mheshimiwa Rose lazima uitwe kwanza ndio uanze kuzungumza. Mheshimiwa Anatropia, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rose Busiga.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa dada yangu kwamba kwa uzoefu nilionao kuhusu TASAF. TASAF wanapochaguliwa ni kijiji husika kinakuwa na mkutano wa hadhara. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji wanapokuwa pale kwenye mkutano, wana kijiji wenyewe wanajua maisha ya wenzao, ndio wanachagua pale.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, unaipokea taarifa hii?
naendelea Mheshimiwa Spika, kwa sababu wakati mwingine ya mambo yanashamili sana ikifika wakati wa maneno mengi. Nakushukuru sana, niendelee. Changamoto ya watumishi. Kuna changamoto kubwa na CAG ameainisha dhahiri kwamba kuna upungufu wa asilimia kutosha, amesema asilimia 35 tukiongelea kwenye kada nzima ya elimu.
Mheshimiwa Spika, kwa tathmini ambazo kwa projection za kuwa na mwanafunzi mmoja, wanafunzi 50, mwalimu mmoja katika shule ya msingi, lakini mwalimu mmoja, wanafunzi 20 kwa shule ya sekondari, tunaona bado ni changamoto na hatuoni dalili ya kuifikia kama kuajiri bado kunaendelea kuwa kusuasua. Na hii hapa imekuwa na impact kubwa. Nitatoa mfano. Katika taarifa aliyotoa kwa mujibu wa ripoti ya CAG inaonyesha wanafunzi 66% wamepata division 4 mpaka division 0. Na hiyo inatokana kwamba wanafunzi wengi hawajaweza kupata access ya mwalimu. Walimu hawajaweza kufundisha vya kutosha kwa sababu madarasa yetu ni makubwa. Na hichi ni kilio nikitoe kwenye eneo ambalo natokea kwenye mkoa wangu wa Kagera, hususan wilaya ya Kyerwa. Kuna changamoto kubwa ya walimu, na niombe katika uajiri unaenda kuufanya katika ajira zilizotangazwa tupewe kipaumbele. Moja, haya ni majimbo ya vijijini, na hii nitoe ni general call. Majimbo ya vijijini na maeneo mengine lazima yawe na motisha ukilinganisha na maeneo ya mjini. Kwanza, kila mtu anajaribu kuavoid vijijini. Iwapo mishahara ya walimu na watumishi wanaofanya kazi vijijini ikiwa juu pamoja na allowance za posho za kufundisha, posho za maeneo, inaweza kuvutia kwa wingi haya maeneo kuwa na walimu wa kutosha kinyume na ilivyo. Lakini pia tuna changamoto ya walimu wa kike ni maeneo mengi nchini. Walimu wa kike ni muhimu kwa sababu mkumbuke kwamba katika level ya chini wanafunzi wengi pia ni wa kike. Wanahitaji assistance ya wanawake, walimu wa kike, lakini wanahitaji role models ya walimu wa kike. Tunawezaje kuwa motivate walimu wa kike kubaki kwenye maeneo yetu? Moja, ni lazima tuwaongezee posho. Mbili, ni lazima tuwape mazingira ambayo wanaona kwamba ni rafiki, nyumba za watumishi maeneo mengine mengine. Mheshimiwa Spika, nataka pia niongelee kukosa motivation kwa watumishi kama nimeeleza tangu awali, nikianza na kubwa na malimbikizo makubwa ya mishahara. Sio hiyo tu, hata wanaostaafu unatumikia leo, una uhakika kwamba hata ukija kustaafu utalipwa posho zako na kiinua mgongo. Hiyo sio tu, hiyo michango yenyewe ambayo mamlaka, taasisi mbalimbali zimekuwa haziwasilishi, zimekuwa ziki accrue interest from time to time. Nataka nitoe mfano mmoja tu kwa ajili ya kutopeleka hayo makato. Halmashauri kadha wa kadha zimepata fine. Mfano mmoja, halmashauri ya Muheza ilipa 12 million, Biharamulo 6 million, Kaliua 5 million, Mlele 5 million. Kwa kusum up, zimetumika zaidi ya bilioni 260 katika kulipia faini za kutokusanya michango. Sasa leo hatuajiri kwa sababu hatuna fedha, lakini hizo hizo fedha zinaenda kutumika kwa ajili ya interest za kuto remit, za kutopeleka fedha za makato mbalimbali kwenye taasisi husika. Na hilo ni swali la jumla ambalo naweza kulitoa hapa. Tujiulize sisi kama serikali, mjiulize ninyi kama wizara, mnataka kuachieve nini? Kusimamia watu kupeleka hayo makato ili msilipe interest, na badala yake hiyo pesa ndogo tuitumie kuajiri watumishi au tubaki nazo mezani ili kesho tulipe interest. Kupanga ni kuchagua.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Anatropia, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ninataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba katika mambo makubwa na mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ni kuongeza motivation kwa watumishi na hasa kupitia haki na stahiki zao. Mheshimiwa Spika, ninazo taarifa rasmi na ni za uhakika. Mwaka 2020 2021 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani alikuta bajeti ya watumishi kupandishwa madaraja ilikuwa ni watumishi 91,000. Lakini mpaka Januari mwaka huu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepandisha madaraja zaidi ya watumishi 263,555. Mheshimiwa Spika, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani alikuta tatizo kubwa la malimbikizo ya mishahara. Mpaka mwezi Januari tarehe 30 alikuwa amekwisha kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi zaidi ya 116,000 na kitu katika serikali hii. Kwa hiyo ninachotaka kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge ni kwamba si kweli serikali haioni umuhimu wa haki na stahiki za watumishi ili kuwapa motivation katika kufanya kazi zao za kila siku.
Mheshimiwa Anatropia, unapokea taarifa hiyo?
nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kitu ambacho napaswa nikiweke wazi, mtumishi kupandishwa daraja sio hisani.
Ni kwa mujibu wa kanuni na utaratibu, lakini pia ni increment kwa kazi aliyoifanya.
Taarifa.
Huwezi kuajiriwa leo ukalipwa sawasawa na yule aliyekaa miaka 5.
Taarifa. Taarifa.
Hiyo ni wajibu wa serikali kupandisha madaraja, ndo tunayaongea hapa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anatropia, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Anatropia kwamba madai ya watumishi wa umma mwaka 2019-20 yalikuwa bilioni 334, 2021 yakaongezeka akafika bilioni 429. Taarifa ya juzi ya CAG inaonyesha amefika bilioni 509. Ni taarifa tu nilikuwa nampa Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Anatropia, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea sana Mheshimiwa Spika, na hilo ndo ninalolisema leo. Tunaweza kuachieve tunachokitaka kama tuna right people on the ground. Ni lazima watumishi wawe motivated kwa kulipwa malimbikizo, kwa kupandishwa madaraja, kwa kulipwa fedha za uhamisho, kwa kulipwa posho kadha wa kadha ambazo zipo kwa mujibu wa utaratibu. Hivyo ndivyo watakapofanya kazi. Tunakwama wapi? Nilikuwa naangalia klipu moja Mheshimiwa Spika, ya ni namna gani nchi kama Singapore iliweza kufika ilipo. Jibu lilikuwa moja, lazima uwe na watumishi sahihi ndio utaweza kuachieve hicho. Nakushukuru sana.
Asante sana.